Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina utaratibu wa kila mwaka wa fedha kutenga fedha kwa ajili ya utaratibu wa miradi ya maji ili iendelee kutoa huduma iliyokusudiwa mijini na vijijini. Katika mwaka wa fedha 2021/22 miradi 181 imekarabatiwa na katika mwaka wa fedha 22/23 serikali itaendelea na ukarabati wa upanuzi wa miradi ya maji katika maeneo mbalimbali nchini.
Mheshimiwa Husna.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, tumeshuhudia miradi ya maji vijijini haikarabatiwi mpaka inavyoharibika na muda mwingine inakaa muda mrefu haitoi huduma. Je, ni lini sasa serikali itaweka fedha kwa ajili ya kukarabati hiyo miradi badala ya kusubiri iharibike kwanza? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuna utaratibu wa wale vibarua technician wanaokarabati miradi ya maji vijijini wanalipwa na kamati za maji, jambo ambalo limekuwa ni mzigo mzito kwa wananchi vijijini. Je, ni lini sasa serikali itawaajiri hawa technician wawe wanalipwa na serikali badala ya kulipwa na kamati za huduma za maji vijijini?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Husna Sekiboko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari hata kwenye bajeti ambayo tumeipitisha hapa ndani tuna fungu la fedha kwa ajili ya ukarabati wa miradi. Hivyo hapa tutaendelea kufuatilia mikoa yote, wilaya zote kuhakikisha watendaji wetu wanatimiza majukumu yao. Kama ni fedha tayari wizara tumetenga. Kuajiri technicians. Hii ni moja ya mikakati ambayo wizara inaendelea nayo. Tuna chuo chetu cha maji pale Dar es Salaam, tayari tunazalisha vijana wengi sana, na tayari Mheshimiwa Waziri ameagiza wale vijana waweze kutumika, na tayari maeneo mbalimbali wale vijana tayari wameanza kupelekwa. Basi kwa mkoa wa Tanga anakotoka Mheshimiwa mbunge, tutafuatilia kuona kwamba nako wanakwenda kupelekwa kwa ajili ya kukarabati miradi.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mradi unaoendelea kujengwa pale Hai, mradi wa Kikafu kwenda Bomang'ombe, na serikali tayari imeshatenga fedha, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 3.39, lakini ule mkandarasi anasuasua na tayari Mwenge ulimpa siku 14 amalize mradi ule. Je, ni lini sasa serikali itamsukuma mkandarasi huyo amalize kazi hii ya maji ili watu wa Hai waweze kupata maji?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mafuwe kama ifuatavyo. Kwanza nipende kupokea shukurani, anafahamu namna tunavyoweza kushirikiana na anafahamu Mheshimiwa Rais amepeleka bilioni za fedha pale zaidi ya bilioni 3. Kuhusiana na mkandarasi, hili ni swala dogo, tutalifuatilia kwa karibu kuhakikisha anatimiza majukumu yake kulingana na mkataba ambao tumesainiana naye. Hili nitalifuatilia mimi mwenyewe Mheshimiwa mbunge.